International Church maeneo ya Mkonze. Tuna mtu mwingine maalum sana, ni mama mchungaji wa kanisa hili ambaye ni mbeba maono. Sasa siku ya leo na yeye tumekutana naye, amekutwa na TV yetu Nikute Nikukute na 4gotv. Karibu mama kwa ajili ya utambulisho mfupi na maneno machache ambayo siku ya leo utatueleza. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Theresia Julius na ni mama mchungaji wa kanisa hili jipya ambalo limeanza tarehe 21 mwezi huu wa 8. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema na kibali cha kuwepo Dodoma na kuanzisha huduma hii mahali hapa. Huduma hii ikiwa iko chini ya askofu wetu Eliabu Sentozi. Tunambariki Mungu kwa sababu tumepata kibali hiki cha kuja kuweka branch nyingine katika maeneo haya ya Mkonze kwa Majani wa hapa Dodoma. Tangu tarehe 21 tumeanza huduma mahali hapa, ndio siku ya kwanza kabisa tumefanya ufunguzi, lakini baada ya hapo Jumatatu tukaanza semina ya ndani, ama tunaweza tukasema ni mkutano wa ndani, tukiwa na wageni wetu kutoka Arusha ambao ndio tumekuwa pamoja nao hapa. Siku ya kwanza kabisa kwa kweli wakati tumeanza, kama ni mtu ambaye unasema kwamba sasa nimeenda kufanya huduma inakuwaje, mbona sioni watu? Lakini jinsi ambavyo Mungu anaendelea kutenda na kufungua watu wake, tunaamini kabisa hatuko hapa kwa bahati mbaya, kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko kazini. Mungu anaendelea kuwagusa watu. Siku ya kwanza uliona kama ni udhaifu, hakuna watu, tunajiuliza inakuwaje. Lakini kadri inavyozidi kwenda, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya kwanza hakuna mtu ambaye ameokoka. Siku ya pili akaokoka mtu mmoja. Siku ya tatu vile vile akaokoka mtu mwingine wa pili. Lakini siku ya nne wakaokoka watu watatu. Na katika hao watu watatu alikuwa na changamoto ya kuumwa na miguu inawaka moto. Hiyo ilikuwa ndio shida yake. Hiyo siku ya nne ndio akaombewa. Na siku ya tano ambayo ndio leo hii ninayozungumza, akiwa ametoa ushuhuda wake namna ambavyo Mungu amemtendea. Kwa kweli tunayemtumikia ni Mungu mponyaji na tunaamini hivyo. Na hakika kweli tumeona matendo yake makuu kwa ushuhuda ambao tumeuona leo, namna ambavyo ameshuhudia binti yule kwamba kuna uponyaji. So niseme kwamba tunamshukuru Mungu sana. Kwenye huduma changamoto zipo. Wewe unayeniangalia na unayenisikiliza, ikiwa una wito ndani yako, usiogope mazingira. Mazingira yanaweza kukutisha. Usitishike na mazingira. Angalia wito wa ndani, angalia kile kitu ambacho unasikia ndani kukifanya kwa ajili ya kufanya huduma. Halafu Mungu mwenyewe atajitwalia utukufu, kwa sababu kazi si ya kwetu, kazi ni ya kwake. Hivyo tunambariki Mungu sana. Siku hii ya leo imekuwa ya kipekee kuliko hizo siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Yaani leo imekuwa ya kitofauti sana. Watu tumekuwa na watu wengi na wengi wamempokea Yesu, wengi wamefunguliwa, na tunaamini kesho tuna ushuhuda mkubwa sana kwa ajili ya matendo ya makuu ya Mungu ambayo ameyafanya siku hii ya leo.
Ya kilio, furaha sasa.
Hakika imekuwa siku njema sana. Leo nimekutana na dada mmoja ambaye alishuhudia leo pale kwenye ibada. Hakika Mungu amemponya. Labda tutakwenda kumsikiliza kwa machache kwamba ni yapi Mungu aliyofanya katika maisha yake na nini amekiona na anatarajia nini na anatazamia kitu gani baada ya maombi ya siku ya leo. Karibu sana dada, kwa majina unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Flora Julius Mlele, natokea Mkonze. Nilikuwa nasumbuliwa na miguu. Miguu ilikuwa inaniuma asubuhi nikiamka na mchana. Nilipofika hapa madhabahu jana kwenye mkutano, nikakutana na mchungaji, mtumishi wa Mungu, akaniombea. Jana nimeamka leo asubuhi najisikia miguu iko vizuri. Nashukuru Mungu kwa kunitendea miujiza hii. Naendelea kumwomba Mungu anisaidie katika maisha yangu.
Amina. Miguu ilikuwa ina shida gani na ilikuwa ina vitu gani kusababisha mpaka maumivu?
Nilikuwa nikiamka asubuhi, miguu inakuwa inauma kama inawaka moto.
Kwa hiyo baada ya maombi nini kimetokea?
Leo nimeamka asubuhi sijajisikia miguu kuwaka moto. Namshukuru Mungu.
Na hilo hayo matatizo yamekusumbua kwa muda gani?
Toka mwaka jana miguu inanisumbua.
Huo ni mwaka mzima.
Alishawahi kwenda kwenye maombi mengine tofauti na
Kwenye maombi mengine labda?
Moja tunaenda kwenye mikutano hivi na mkutano na sali.
Lakini mkutano huu umeuonaje?
Mkutano mzuri, karibu na watu wengine waje wenye shida mbalimbali waje waombewe.
Unawaambiaje watu ambao hawakufika?
Naambia wakaribie waje kumpokea Yesu.
Amina. Hongera sana.
Naamini umesikia ushuhuda huo wa dada huyu, hakika anamshukuru Mungu. Sasa hebu tuambie, unawaalikaje watu? Kuna watu wengine hawajui Kiswahili, labda unaweza ukawaambia kwa lugha yenu.
Sasa nitawaambia watu wakaribie.
Hebu wasemeshe kilugha ili waweze kukaribia.
Mzee hano mkutano jamani, msali mpokee neno la Mungu.
Kuwatia nguvu waendelee kuhudhuria kwa sababu yako makubwa zaidi na mambo ya ajabu ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yao, ambao wataendelea kuyaona na wataendelea kuyapata kutokea sasa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, ubarikiwe hata ndugu mwandishi wa habari pamoja na uliye nyuma ya kamera, mbarikiwe sana na Mungu awabariki mno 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 kwa huduma ambayo mnaifanya. Amen.
Amina, asante, asante.